Hello vipenzi vyangu vya kipindi cha Pika na Saumu. Resipi yetu ya leo ni ya jolofu, jollof rice asili ya Afrika Magharibi, yaani Nigeria, Rwanda, Burundi, Ghana, ndio wali wao huu jollof rice. Je, unajua unaandaliwa vipi? Makinika nami mwanzo mpaka mwisho. Kwanza kabisa nimeandaa vitunguu vyangu hapo kwa ajili mimi mchele ni kilo 1 nitatumia. Nimeandaa vitunguu vyangu kimoja kikubwa kama vidogodogo viwili unaweza kutumia hapa, na kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Hapa nina nyanya fresh ambayo nimeikatakata, nimetumia nyanya mbili. Hii nitatumia hii pilau masala, nitatumia binzari nyembamba, nitatumia iliki kidogo, nitatumia curry powder. Au simba mbili wengine wanaita. Lakini huku ni curry powder. Nitatumia nyanya ya pakti. Hapa nina nyama yangu pia ambayo tayari nimeshaibandika. Nyama unaichemsha tu kawaida na kitunguu saumu na tangawizi. Kwa hapa ipo tayari kabisa, imeiva. Hiyo ndio stage yetu ya kwanza. Kwa hiyo kwanza kabisa nitaweka sufuria yangu jikoni. Baada ya kuweka sufuria jikoni, mafuta, taanza kukaanga vitunguu sasa. Stage ya kwanza nimetia mafuta kidogo kwa ajili nyama yangu mimi ina mafuta sana. Kwa ajili wali lazima tupike na supu, vipenzi vyangu. Hapo tutakaanga vitunguu mpaka viwe brown. Vitunguu vikishafikia hivi sasa, tunatia kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Tunaendelea kukaanga. Unaona hapo tutatia uzile wetu. Hapo ukipata wa kusaga ni vizuri zaidi, lakini kama hauna unaweza ukatumia huo mzima mzima. Unaona, tutatia simba mbili au curry powder kidogo kidogo tu, sababu mimi mara nyingi sipendelei viungo. Tutatia hii pilau masala hii hapa jamani, pilau mix masala hii. Mimi natia tu kidogo kidogo kwa ajili mimi sipendi maviungo mengi. Tunaendelea kukoroga. Tutia na iliki ya unga kidogo kidogo tu. Unaona eh? Sasa tunatia nyanya zetu. Sasa tunaacha nyanya ziive, alafu ndio utakuja kutia nyanya ya pakti. Tufunike. Sasa hapa tunatia nyanya ya pakti. Jamani, ukisikia mchele mmoja mapishi mbalimbali ndio hii jamani. Wenzetu ndio namna ambavyo wanaandaa wali wao jamani. Nchi za Afrika Magharibi huko Nigeria. Ya na nyanya mimi nimeweka nusu pakti tu kwa ajili wali wangu mimi ni kidogo, vipenzi vyangu. Naona tunaacha sasa nyanya yetu ive vizuri. Mnaona vipenzi vyangu, sasa tunamiminia supu yetu.
Acha sasa ichemke, alafu tutatia mchele wetu. Naona sasa tunatia mchele wetu. Wewe, mambo ya upishi. Hii bwana ndo upishi wa jollof rice. Mambo ya jollof, jollof, jollof. Mimi nimetumia mchele kilo 1, nimetumia pia nyama kilo 1. Na hiyo tunaacha hapo, tunafunika uive kwanza. Jamani, vipenzi vyangu, mimi nyama yangu naikaanga. Unaweza ukaacha hivyo hivyo, lakini mimi napendelea kukaanga, na nimeona wenyewe pia wanapenda kukaanga zaidi kwenye pishi hili la jollof rice. Haya, sasa nyama zetu ziko tayari.
Asanteni sana kwa kuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia tunawakaribisha kitabu, tunapokea pia oda mbalimbali za bites za vyakula. Karibuni sana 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 sana.